Tukiangalia katika takwimu zetu kwa mkoa wetu wa Tabora katika wilaya zote 7, tunaona kwamba ukatili ambao unaongoza ni ule wa kimwili. Nasema kwamba ukatili ambao unaongoza ni ule wa kimwili. Tunazungumzia wa kimwili tunasema kwamba ni vipigo. Kuna ule wa kingono ambao unahusisha masuala ya kubaka, kulawiti. Kwa hiyo yanakuwa kwa watoto ndo makosa ambayo yanaongoza katika kwa mkoa wetu. Mengine ambayo yanafuata ni yale ya utumikishaji wa watoto, tuseme na ile utelekezaji, yani kutokuwapatia mahitaji watoto. Na tukiangalia kwamba tunasema haya makosa yanagawanyika katika sehemu na sehemu. Kuna wilaya zingine ambazo ziko ndani, kuna wale wafugaji, tunaona kwamba watoto wananyimwa haki yao ya kupata elimu, zaidi wanaenda kuchunga, wanapelekwa mashambani kwa ajili ya kulima tumbaku. Na hata mjini tukiangalia pia watoto hawapelekwi shule, wanakuwa ni wale ndo vitega uchumi, wanapelekwa kwa ajili ya kupata chochote kile kwa ajili ya familia. Kwa hiyo tunaona kwamba utumikishaji wa watoto ni mkubwa kwa mkoa wetu wa Tabora katika mazingira hayo. Pia tukiangalia katika ndoa kwa watoto ambao wako chini ya umri wa miaka 17 ndio tunazungumzia kwamba ndio anakuwa ni mtoto. Tunaona kwamba ni mkubwa kwa wanafunzi pia, tunakuta kwamba wanafunzi wengi wanakatishwa masomo yao kwa kupewa ujauzito. Na tukiangalia tukisema kwamba makosa mengine ambayo yanajitokeza katika familia, katika mkoa wetu kwa hasa kwa watoto, tunaona kwamba ukatili unaofanywa kwa watoto zaidi unafanywa na kina mama ambao ndio wamekuwa ni waangalizi wakubwa wa watoto. Tunaona kwamba watoto wazazi wa kike, wanawake katika malezi. Unajua kwamba unakuta mama anamtelekeza mtoto, anatoka kwenda kutafuta kuanzia asubuhi mpaka jioni, hajui mtoto kala nini, hajui kanywa nini, hajui kalala, kafanyaje, hajui. Na hata kama akimpeleka shule, yani ile kumfuatilia kwamba mtoto wangu leo ameenda shule, kaandika, kafanya nini, hajui. Mwisho wa siku unakuta kwamba ndo wanakutana na hayo na hivyo na watu ambao sio wazuri, wanaishia kufanyiwa vitendo vya ukatili. Kwa sababu kama unamwacha mtoto nyumbani peke yake, haujui kwamba ukiondoka mtu gani anakuja, au vile wanaachia tu wanazurura, hujui kwamba atakutana na watu gani. Kwa hiyo anajikuta kwamba anakutana na watu ambao sio wazuri, mwisho wa siku anaishia kwenye masuala ya ukatili. Na tunasema kwamba tuko katika harakati za siku 16 za kupinga ukatili. Nataka nielezee kidogo kwamba hizi siku 16 za kupinga ukatili ni kampeni ambazo zinahusiana na masuala ya kutoa elimu, kupaza sauti ya pamoja, kupinga hivi vitendo vya ukatili. Na hizi siku 16 huanza rasmi tarehe 25 Novemba ya kila mwaka na kilele chake huwa ni tarehe 10 Disemba kila mwaka. Kwa hiyo katika siku hizi 16 hizi ambazo ndo ziko ndani ya hizo 25 Novemba mpaka 10 Disemba, tumekuwa tukitoa elimu. Elimu hii ni kwamba tunawajengea uelewa kwa wale ambao hawafahamu masuala ya ukatili ili waweze kujitokeza, aidha wajitokeze ama kufahamu kwamba hichi ninachokitendewa kumbe ni ukatili. Kwa hiyo waweze kuripoti na tuweze kuchukua hatua stahiki ambazo zinafanya nini? Zinastahili kwa mujibu wa sheria. Na kwa mkoa wetu wa Tabora tumepanga kwamba tarehe 2 tutafanya kilele cha maadhimisho. Kampeni yetu tunaifanyia wilaya ya Sikonge tarehe 2 mwezi wa 12. Tunawakaribisha wananchi wote tuweze kujumuika kwa pamoja, ambapo pale watapewa elimu ya uelewa. Tutaweza kutoa masuala yanayohusiana na elimu kuhusiana na masuala ya ukatili na namna ya kutoa taarifa endapo utaona kwamba ni wewe unafanyiwa kitendo cha ukatili ama jirani yako au mtoto au mtu mwingine yeyote yule. Na nizungumzie labda swala la wanaume wa mkoa wao katika kutoa taarifa za ukatili. Nasema kwamba